Mbosso ni mtu ambaye amekaa kwenye lebo ya Wasafi kwa muda mrefu sana, na toka amekaa hajawahi kufanya skendo yoyote wala hajawahi kuzungumziwa kwa ubaya.
Ndio.
Kuna mengi ambayo yapo chini ya kapeti.
Ndio tunataka kuyajua.
Na alokuwa chini ya kapeti ni kwamba kwa kusema Mbosso kwamba anaachiwa kutoka kwenye Wasafi bule, hilo ni jambo ambalo si kweli, naweza kusema.
Stori kubwa ambayo inazidi kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ya Mbosso kuondoka Wasafi, na hapa niko na Mwamba Zungu, tunazungumza mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza mengi kwenye mitandao ya kijamii, nikaamua kumfuata Mwamba ambaye anajua vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vinazungumzwa anaweza kutusanua. Je, ni kweli Mbosso ameondoka? Lakini pia kipi ambacho kitatokea baada ya Mbosso kuondoka Wasafi? Je, ataweza kujiongoza mwenyewe ama ataferi kama wasanii wengine ambavyo tumeona kuna wasanii baadhi ambao waliwahi kutoka kwenye lebo lakini hawajafanya vizuri kama vile ambavyo wanafanya sasa hivi. Mwamba, inakuwaje?
Safi, shwari kabisa.
Shwari. Story kubwa ambayo inazungumziwa sasa hivi, kwanza kwa upande wako imekaaje? Je, Mbosso anaondoka kweli au ndo stori za mitandaoni?
Ili swala mpaka sasa hivi naweza nikasema labda lina asilimia 30 kwa 70, kwa sababu
30 wapi sasa? Anaondoka au anabaki?
30 kubaki, 70 kuondoka. Na naweza kuongea hivi kwa maana kama tunavyojua Mbosso ni msanii ambaye katika muziki wake hajawahi kutegemeaga kiki, na Mbosso hajawahi kuhusishwa na ishu zozote za kimitandao. Zaidi ya hili ndo limekuwa kama la kwanza na ndo ambalo limekuwa kubwa sana mtandaoni kutokana na Mbosso hanaga mambo hayo. Sasa naweza kusema asilimia 70 ya kuondoka kwa sababu pia tukumbuke kwamba na moja ya story hizi alongea ni mtu ambaye ni mtu wa karibu sana na lebo ya Wasafi ambaye ni Baba Levo.
Ambaye ni Baba Levo.
Na Baba Levo tukumbuke ana media yake sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ametaka kama yeye ndo awe wa kwanza kuisanua hii habari.
Ndio.
Shaelewa? Sasa na Mbosso kama tunakumbuka alifanyaga interviews nyingi ambazo zikahusisha kama akawa anazungumzia endapo ataondoka. Na pia ukiangalia interview zake ni kama mtu ambaye alikuwa ashaanza ile mitikasi ya kuondoka, au ni kama mtu ambaye alikuwa yani hana matarajio ya kuondoka. Kutokana kama tunakumbuka interview yake ya mwisho aligusiwa akasema kuwa angekuwa ye mwenyewe anapenda kuwa na ofisi yake. Yaani mtu akiwa anamhitaji Mbosso aende katika ofisi yake, bwana hii ofisi ya Mbosso. Kwa hiyo ila akawa anasema kuwa changamoto ni kwamba mabosi zao na wao ni Waswahili, pia wana watu ambao na wao wanategemea kula kutumia watu. Sijui unanielewa? Sasa katika hili tunakuja kuangalia kwamba ina maana ilikuwa kama tayari Mbosso ashaanza kufanya ile mitikasi ya kuondoka, lakini kuna baadhi ya maneno yakawa yanaendelea kwa chini kwa chini, ndo ambayo yakamfanya Mbosso kama alikuwa na mitikasi hiyo basi aanze kurudi nyuma kwanza.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Mbosso harakati za kuondoka zilianza muda mrefu.
Mbosso harakati za kuondoka zilianza muda mrefu kutokana na mahojiano aliyokuwa anayafanya.
Ndio. Unahisi sababu ni nini kwamba kuna level ambayo anatamani kufika lakini akiwa chini ya Wasafi hatofika, au ni nini ambacho kimejificha katika hili swala la Mbosso?
Kwa kusema kuna level ambayo anatamani kufika akiwa chini ya Wasafi hawezi kufika, hilo swala sio kweli. Lakini ni kwamba unajua kama msanii au kama tuchukulie mfano mtoto. Mtoto anapokuwa nyumbani, sio kwamba eti akiwa nyumbani kuna baadhi ya vitu kwamba anakuwa atakosa au atafanya vipi, sijui unanielewa? Ila kama msanii kuna stage inafika huwezi kuwa under katika label fulani. Yaani kama msanii kuna wakati unajiona kwamba una uwezo wa kujimanage mwenyewe. Ushakuwa ni star, ushakuwa una fame, una followers Insta. Kama ukiangalia Insta ya Mbosso ni inaridhisha milioni 7 na channel. Ukienda YouTube yake inaridhisha, kwenye streaming yupo vizuri, anapiga ma hit song. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu kama yule kuwa under label sio kwamba ni mbaya, lakini kwamba kuna stage ikifika mtu lazima uanze maisha mapya. Ushanielewa? Kama Mbosso kwa sasa hivi ni sio msanii mdogo kwa Tanzania na hata baadhi ya nje ya nchi ya Tanzania. Kuna level fulani amefika, ni star.
Kwa hiyo ni kwamba kusema, lakini kusema kwamba kuna vitu ambavyo au kuna level ambayo akibaki WCB atakuwa haifiki ile level hiyo ni hapana. Lakini kama Mbosso kama ameamua kutoka, nahisi ni anataka kutoka tu kwa wema, kwamba mimi sasa ni msanii, nina fedha, nina fame, lazima niwe nisimame sasa mimi kama Mbosso. Ina maana ukimhitaji Mbosso unampata Mbosso kama Mbosso.
Je, haya maneno ambayo watu wanazungumza ama maneno ambayo amezungumza Baba Levo kwamba ameruhusiwa kuondoka bure. Tuliona kwa Harmonize amelipa milioni 600, lakini pia tumeona kwa Rayvanny amelipa bilioni 1. Mbosso ana nini ambacho cha kipekee ama nini ambacho kimejificha kwenye hii issue? Kwa nini aondoke ama apewe nafasi ya kuondoka bure?
Na hapa unajua hapa kuna mengi ambayo yapo chini ya kapeti.
Ndio tunataka kuyajua.
Na alokuwa chini ya kapeti ni kwamba kwa kusema Mbosso kwamba anaachiwa kutoka kwenye Wasafi bure, hilo ni jambo ambalo si kweli naweza kusema. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyoona waliotoka kabla yake kuna situation ambazo zilitokeza.
Nyingi sana.
Lakini kwa mtu kama Mbosso ameleta situation hiyo kwa sababu. Na sababu gani? Unajua Mbosso ni mtu ambaye amekaa kwenye lebo ya Wasafi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na toka amekaa hajawahi kufanya skendo yoyote, wala hajawahi kuzungumziwa kwa ubaya akiwa ndani ya Wasafi.
Ndio.
Kwa hiyo pia na imekuwa ngumu kama Wasafi kumzushia ubaya, naweza kusema. Yaani kuaminisha fans wake kwamba Mbosso ndo ana matatizo, inakuwa ni ngumu kuaminisha hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana wakatumia mbinu kama hii, na mimi naweza kusema sio kama ni mbinu, pia tunaweza kusema labda unajua ile ni lebo, na kila lebo kama tunavyojua ina mikataba yake.
Ndio. Kweli.
Kama Mbosso kaachiwa, kusema kaachiwa kwa kutoka tu bure, wamsamee fedha, hilo ni jambo haliwezekani.
Ndio.
Aidha kuwe na mawili, mikataba umeisha, kwa hiyo Mbosso anaondoka kama mtu huru, au ni kwamba Mbosso amelipa fedha, ila kwa sababu unajua Mbosso sio mtu wa vinyongo, Mbosso sio mtu wa kiki. Kwa hiyo kaamua labda mi sawa nimetoka nimelipa, lakini sitaki ndio hiyo kwamba
Ionekane kama nimetoka kama kwa ugomvi.
imetokana kama yani kwa ugomvi imenilipisha na nini, hilo. Lakini kwa kutoka bure kusema kusamehewa moja kwa moja, hilo swala ni alipo. Ile ni lebo na ile ni biashara. Biashara yoyote mtu anapowekeza fedha zake anahitaji fedha zake zirudi.
Thamani ya Mbosso wa sasa hivi, achana na yule ambaye aliingia Wasafi ana kitu. Kwa sasa unadhani ni kiasi gani ambacho at least anapaswa kuilipa Wasafi kutokana na umaarufu na ukubwa ambao ameupata kupitia Wasafi?
Kwa thamani ya Mbosso sasa hivi, kwa mimi binafsi, kwa sababu mimi bwana ni fani mkubwa sana wa Mbosso. Na mimi thamani ya Mbosso nimeanza kuiona toka yupo ya moto.
Ndio.
Kwa hiyo Mbosso kaja pale na thamani yake. Ila pale imefanywa kama ni almasi, basi imekuja pale kusafishwa na kung'aa zaidi. Kwa hiyo Mbosso kwa kusema kwamba angekuwa anadaiwa fedha kwa fedha za kulipa, basi angelipa fedha nyingi sana kwa thamani aliyokuwa nayo Mbosso sasa hivi. Kama tunajua mitandaoni anakimbiza sana sasa hivi. Ana streaming kubwa, ana viewers wengi. Kwa hiyo kwa thamani ni thamani kubwa sana angepaswa kulipa.
Je, wakati huu ni wakati sahihi kwa Mbosso kuondoka Wasafi kwenda kujitegemea?
Kwa wakati unaweza kuwa sahihi, pia wakati unaweza kuwa si sahihi kama hujajipanga vya kutosha. Kwa sababu kama kwenye mziki, na mimi kama kumshauri Mbosso, mziki ni biashara, mziki ni uwekezaji, mziki unahitaji management nzuri. Kwa sababu tunaweza kusema pia tukampa bwana Mbosso ana hiti, Mbosso anatoa madude makali, Mbosso anafanya hivi, pia hatujui za chini ya kapeti kwamba unajua kama tunavyojua Wasafi ni timu kubwa sana na ni timu ambayo inafanya vizuri sana East Africa. Kwa hiyo ina management nzuri. Inaweza kuwa wanampa njia ni wakati gani wewe sahihi wa kutoka na hichi, ni wakati gani sahihi wa kutoka na hichi, ni wakati gani sahihi wa kufanya hichi, ni wakati gani sahihi wa kufanya hichi. Kwa hiyo unapokuwa unatoka sehemu kama hiyo, basi kama haujajipanga vyema, Unaweza ukawa ndo umetoka moja kwa moja na mziki wako ndo ukawa tuseme ukawa umeishia huko basi, kwa sababu tunaona kama wengi wametoka.
Ndo basi.
Tunamuona Harmonize japo yupo katika game, lakini tunaona jinsi gani anatumia energy kubwa kuipush mziki wake. Tunamuona mtu kama Rayvanny ametoka katika game, anasikika ndo hivyo mara moja moja, lakini tunaona jinsi gani ana struggle kuwepo katika nini ya kila siku.
Rayvanny.
Tunamuona kama mtu wa Rich Mavoko alikaa kimya kwa muda mrefu, ndo ameanza kurudi sasa hivi. Kwa hiyo ni changamoto sana, ni changamoto kujitegemea.
Ndio.